To the CS, Bwana IG na Deputy Governor na wasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mi naitwa Jevin Oyoka Sam, ama mimi pia ni Dean of Comrades. Na tulisikia comrades wanagather here, there is matter of national security. Na mimi as a concerned citizen, Bwana CS, nimeamua kufika hapa. Na to my surprise nilisoma pale nikaona these are town hall meeting. I was expecting 98% of the population to be the common mwananchi. Lakini we are represented by a half in uniform, which is also okay. I will go straight to my point, sir. Wenye wako na uniform pia wako na shida. Sasa ungeita common mwananchi kama sisi, tungekupea sasa shida ya hawa watu wa uniform wenye tunawaheshimu sana. Juu Bwana CS, mtu akisimama na anaongea anaomba promotion. Mimi siwezi omba promotion juu hata kazi sina. Mimi hata kazi sina. Sasa wacha niongelee wakubwa yangu ya uniform. Bwana CS, sir, it is my humble plea that as our OCSS and senior chiefs are making requisitions za magari zikuje police stations, waombe pia fuel. Because there are incidents ukienda kupiga ripoti mtu aendewe, unaambiwa huko na ya fuel. Sasa nashindwa mimi mtoto ya shule ndio nafaa kufuel gari ya polisi. Sasa kama police station mzima haina fuel, mimi nitatoa wapi fuel? So waliomba gari wakasahau kukuomba fuel. Ni kama location ya fuel ya hawa wakubwa wetu iko chini, serikali waongezee kitu. Ya pili saa, au watu wako, sisi wote ni watu wako, but kuna watu wako kamili wenye unawajua juu wameandikwa kazi, wameform tendency ya kupatrol in specific places, and that is something that should be stopped. Polisi saa moja na patrol kwa nyumba ya mtu. Now that is what they do every day. So they know what they are looking for in those houses. I'm talking specifically from Kapsaret, Langas Ward. Now we have had series of barazas with the police and in charge so that we talk and we find the solution. Langas is the most insecure place in Uasin Gishu as a county. The problem is not the police officers. The problems are the common wananchi, and if you check the rate of drug and substance abuse, it's also high in Langas. So our humble plea is, when the patrol is being done, let them do the patrol, wapate wahalifu. Si patrol ya kupata yao ya kuiweka kwa mdomo. Au ni watu wako na salary. Na inaweza kuwa mkubwa wao hawajui hiyo kitu inafanyika, lakini mkubwa wao tuliwahi muongelesha, anaweza waambia tena. So nimemwambia kaa huko juu ndio mkubwa zaidi. Secondly, sir, we've had incidents as the Dean of Comrades, allow me speak on behalf of a million and a thousand students within Uasin Gishu that did not receive the information to come to this place. First, sir, you go to every place where there is an institution, there is high level of insecurity. More so on the electronic gadgets that we use in school. Mtu anakuibia simu, mtu anakuibia laptop, unaenda police station, una report, polisi ana track simu, anapata, anachukua, akurudishi. Juu huwezi jua, nobody gives you follow up action. Eti so and so we were doing this and this and this, the progress. Utaenda hapo unapata afisa ndio mkali zaidi kukushinda we mtu uliibiwa simu. Sasa kama polisi ndio mkali, sasa mimi nitaripoti wapi kesi zangu? And we are not saying that people have been standing here and praising you the way you are doing a good job, which the part of the praise, you've had it. So me, I'm bringing the correct thing. The praise is already good because you are also doing a good job, and I don't need to repeat that to you, Bwana CS, sir. It's just to articulate the main problems that we are facing so that we find a solution. We are also asking, sir, that in the line of security, we should not do things for formality. We have had on a series of times, tunaitwa kwa baraza za village, tunakaa tutoe wahalifu, Tunawatoa, and then nobody takes action. Secondly, people who are hurting us the most in a bad way are the activists. These are another group of people that need also to be dealt with. The activists have turned police stations into their homes, where somebody will do a wrong thing, then because they think they are advocates for human rights, they will run there and go and parade themselves.
Mheshimiwa aongee kidogo.
And that same person who is doing wrong things and is known all over in the society will be released.
Haya, tumuite. Nataka tumalize na huyu. So huyu ni interfaith.
So kama kuna watu wachunguzwe kabisa ni hii activist.
Huyu bishop. Huyu ndio nataka kumuita sasa after Timothy. Nimuite Masiko, niite huyu,
Lastly, ya mwisho, Bwana Waziri, this one is so serious, it can be more serious than all the points that I've articulated, sir.
alafu niite huyu.
Wakubwa wamesimama, mtu akisimama anasema utuonee gari, utuonee promotion. Mimi hata hiyo kazi nilianza kusema sina. Sasa kama ya rent nitapata nikiteremka hivi kwangu Langas, nitakuwa nimeshukuru sana juu promotion siwezi omba. Ya rent tu kidogo uniwekee niingie nayo kwa nyumba juu promotion sina.
Aya, aya.